Ni nani kwanza?
Bwana, huyu ni bondia wa Marekani, bondia bingwa wa dunia katika madaraja tofauti, nikiwa namzungumzia Terence Crawford. Amevuliwa mkanda wake ambao aliutwaa ule wa WBC Super Middleweight na WBC wenyewe.
Ah.
Huyu jamaa amezidi ubaili.
Mkanda nao.
Yani mkanda anao na amepata pesa, lakini kutokana na ubaili wale WBC wamemvua ule ubingwa.
Mm. Ambao utaratibu ndo uko hivyo.
Na unajua kwa sababu katika lile pambano alichukua takribani dola milioni 50 lile pambano alilocheza na Canelo hivi karibuni hapo.
Mm.
Mpaka nikasema bwana, mimi nilikuwa natamani Canelo ashinde lile pambano.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kulingana na pambano lile na wale wana sheria zao na kanuni zao, WBC wakabadilisha baadhi ya vifungu, kwa maana kwamba wakapunguza kile kiwango cha tozo cha mabondia kutoka 3% hadi 0.6% kwa ajili ya pambano lile tu.
Mm.
Umeelewa?
Mhm.
Na kwa sababu WBC yenyewe walichukua 75% ya mapato ama ya tozo ambayo imepatikana katika pambano ile kwa ajili ya mfuko wa rais wao Jose Suleiman Boxers Fund. Huu mfuko upo kwa ajili ya kuwasaidia mabondia changamoto zao duniani sehemu mbalimbali wenye uhitaji maalum na vitu vingine.
Mm.
Sasa lazima tozo iingie pale katika ule mfuko.
Mhm.
Kwa kulingana na kile kiasi ambacho amechukua na Canelo katika ile pambano, kwa hiyo akaekewa tozo ile, baadhi ya vipengele vikabadilishwa kwa ajili ya kuweza kupata ile pesa kwa ajili ya kuchangia. Sasa Canelo akatumiwa taarifa, bwana vipi, mbona hujatoa tozo?
Mm.
Kimya. Akatumiwa email, kimya. Akatumiwa barua, kimya. Akatafutwa meneja yake, kimya. Watu wakasema, mbona Canelo kama anatoka kwa kina Adela, yani uchagani swala la hela
Baili. Alafu mbona sio kiasi kikubwa kihivyo?
kutoka afu ukiangalia amepata pesa nyingi.
Pesa nyingi, yes.
Sasa na pia vile vile hakulipa katika mapambano mawili, pambano alocheza na Canelo, lakini pia hata pambano ambalo alicheza na Israel Madrimo, umeelewa, pia ilibidi alipe, hakulipa.
Mm.
Sasa pamoja na kuandikiwa barua, kuarifiwa bwana anatakiwa kufanya malipo kwenye hizi tozo, hakulipa. Sasa wale wakaamua kumvua ule mkanda, na ule mkanda kwa ajili ya kuweza kuweka sasa mabondia wengine waweze kuupigania.
Kush.